Kwamba usichoke ukituletea Kithure Kindiki. Sisi tulitaka Rachel, hatukutaka Lea. Kindiki ni mzuri na ni wetu, jinsi Lea alivyokuwa dadake Rachel, lakini sisi hatukutaka Lea, tulitaka Rachel. Na Rachel wetu ni Rigathi. Sasa nasikia ati umeteua mawaziri, ati mmoja anaitwa Mutahi Kagwe kutoka Nyeri, ati Lee Kinyanjui kutoka kule Nakuru, ati na Kabogo William kutoka Kiambu. William Ruto rais wetu, wale ni Lea, sisi tulitaka Rachel. Hata ukaleta wangapi, hata 100, wale watakuwa Lea. Wetu sisi tuliyempenda na tuliyemfanyia kazi miaka 7 ni Rachel, na ndiye huyu anayekaa hapa. Kwa hivyo usichoke, na mlima ushakutoka, ushaenda, umeenda, umeenda. Na kwa hiyo mimi nimezungumza tukiwa na naibu wa rais kule Shamata siku ya Jumamosi, na nikasema inatufanya tujiulize maswali. Kwa nini kila tukipata rais kutoka Bonde la Ufa ananyanyasa watu, anaua uchumi wa kitaifa na analeta mipango mingine ambayo haieleweki? Mimi nataka niambie ndugu zangu kutoka kule katika Bonde la Ufa, please, when the president is condoning abductions, hadi watoto wetu wanatekwa nyara, na nyinyi pia viongozi wa mkoa wa Bonde la Ufa, Rift Valley, mjitokeze mlaani vitendo vile, kwa sababu mtafanya wananchi wajiulize, je, ni shida gani mko nayo kama watu wa Bonde la Ufa? Kwa nini kila tukipata kiongozi kutoka Bonde la Ufa nchi inalia? Kwa nini? Na kwa hivyo tunataka tuseme vijana wetu ambao wametekwa nyara, Rais uliahidi mkiwa na Raila Amolo Odinga, ukaahidi kwamba vijana wale wataachiliwa. Your Excellency the President of the Republic of Kenya, for once keep your promise. Wale vijana hawajaachiliwa, na ni vibaya kuteka vijana nyara. Rais, kuweka ahadi hiyo haihitaji pesa zozote. Kwa hivyo hutasema kuna pesa. Tafadhali, kwa sababu wewe ni mzazi, wacha hawa watoto ikifikia jioni, kwa sababu uko na nguvu, waachiliwe, wajiunge na familia zao, kama vile utakavyofurahia mwaka mpya na familia yako.